Tukio moja la kushangaza limetokea huko nchini Kenya katika eneo la Ngurubani Mwea Kirinyaga nchini Kenya, ambapo tukio hili limezua sintofahamu baada ya nyuki kuibuka maeneo ambayo waombolezaji walikuwa wanafanya maziko na kuanza kuwashambulia watu. Tukio hili limeripotiwa na kituo cha Citizen cha nchini Kenya, ambapo watu kadhaa wamelazwa hospitali baada ya kushambuliwa na nyuki walioibuka ghafla kwenye eneo la kaburi wakati wa waombolezaji wakiendelea na shughuli za maziko katika eneo la Ngurubani Mwea Kirinyaga nchini Kenya, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya Citizen TV ya Kenya, waombolezaji hao wamesema tayari jeneza lenye mwili wa marehemu lilikuwa tayari limewekwa kwenye kaburi na zoezi la kuweka mchanga ndilo ambalo lilikuwa likiendelea, ambapo wakati zoezi hilo lilipokuwa likiendelea, nyuki hao waliibuka na kwa kutoka kule ambako kusikofahamika na kuwavamia watu, jambo ambalo lilisababisha waombolezaji kukimbia eneo hilo la tukio ambalo walikuwa wakifanya maziko na kukimbia, kila mmoja akitafuta kujiokoa ama unafuu zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale Ngurubani Mwea Kirinyaga nchini Kenya. Sasa mtu mmoja kati ya waombolezaji hao alizungumza na kituo cha Citizen na kuzungumzia kwamba chanzo cha tukio hilo ni mtu mmoja kati ya hao ambao walikuwa wamefika kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi la maziko kuwa amepaka mafuta ambayo inasemekana ya kwamba yalikuwa yananukia ama yalikuwa yana harufu kama ya asali mwilini mwake. Sasa wale nyuki tu baada ya kuwa wamesikia ile harufu ambayo huyu mtu mafuta yake alikuwa amepaka ilikuwa na harufu kama ya asali, basi wakaanza kufuatilia ile harufu kule ambako ilikuwa ikitokea, na baada ya kufika pale kwenye ile kundi la watu ambao walikuwa wapo kwa ajili ya kufanya maziko, wakaanza kuwashambulia watu wale. Na nukuu kile ambacho moja kati ya mashuhuda ambao walikuwepo eneo la tukio amekizungumza ama amekiambia kituo cha Citizen cha pale Kenya, na nukuu: nyuki wametoka juu na kuanza kutushambulia, na hii ni kutokana na mtu mmoja kupaka mafuta yaliyokuwa yananukia kama asali. Alisema mtu huyo ambaye aliambia ama alikiambia kituo cha Citizen kuhusiana na ukweli juu ya tukio hilo ambalo limetokea pale eneo la Ngurubani Mwea Kirinyaga nchini Kenya kwa siku ya leo. Ni tukio ambalo limezua sintofahamu, lakini pia baada ya nyuki hawa kuwa wametokea eneo hili la tukio, basi kila mmoja akaamua kuchukua hatua ya kukimbia kutoka eneo lile ambalo nyuki walikuwepo na kuelekea eneo ambalo lina unafuu zaidi. Nadhani kuna baadhi ya video pia zilikuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha baadhi ya watu ambao walikuwepo eneo la tukio, eneo la maziko, na hapo walikuwa wanakimbia kweli kweli kwa ajili ya kuweza kujinusuru ama kunusuru uhai wao, kwa sababu nyuki hawa inavyoonekana walikuwa ni wengi na bila shaka waliwashambulia watu. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Citizen kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa na tukio hilo ama wameathiriwa na tukio hilo ambalo limetokea, jambo ambalo limepelekea wao kulazwa hospitali baada ya kuwa wameshambuliwa na nyuki walipokuwa walioibuka ghafla kwenye eneo la kaburi wakati waombolezaji wakiendelea na zoezi zima la maziko. Hii ni Gilly Bonny TV inaendelea kukufikishia matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini hili ni kutokea pale 254 Kenya ambako mambo yamekuwa sio mazuri kwa waombolezaji. Chanzo ni mtu mmoja ambaye amepaka mafuta ambayo inasemekana ya kuwa yana harufu kama ya asali. Wale nyuki walivyojua tu kwamba hapa watu wasikia kama kitu ambacho kinahusiana na sisi, hebu ngoja tufuatilie. Wakakutana na kundi la watu ambalo lilikuwepo eneo fulani kwa ajili ya kufanya maziko na kuanza kuwashambulia. Watu kadhaa wamelazwa hospitali baada ya kuwa wameng'atwa nyuki, lakini mmoja ya mashuhuda pia ameweza kuzungumza na Citizen Kenya na kuongea chanzo ni nini. Hii ni Gilly Bonny TV na mimi naitwa Manoni. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Gilly Bonny TV. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.